Ni shangwe, nderemo na vifijo, shamra shamra zikichagizwa na tabasamu mwanana zilizoongozwa na mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu akiwa na kaimu kamanda kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Innocent Lupembe, wakiwa na wadau mbalimbali wa utalii na utunzaji wa mazingira, ikiwa ni tamasha la Tukutane Mlima Rungwe lililoangazia kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika hifadhi ya mazingira asilia Mlima Rungwe pamoja na kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Wakiwa katika eneo hilo, mkuu huyo wa wilaya alitumia nafasi hiyo kuwapongeza wadau mbalimbali waliojitokeza sambamba na kuwasihi waendelee kutunza mazingira na kuchangamkia fursa katika hifadhi hiyo, kwani serikali ipo tayari kuwaunga mkono kwa 100%.
Kwa kweli Rungwe tumebahatika. Unajua mjini tunasema kumekuwa na tatizo la afya ya akili. Sasa ili tuepukane na hili tunafanyaje? Wewe njoo Rungwe tu. Unakuja sehemu kama hii, mnakuja wachache, ile kukaa hapa tunakusikia sauti za ndege, kwenda kwenye maporomoko. Natumaini unapokuja ukiona mashamba ya chai, mashamba ya maparachichi, viazi, mahindi, basi utakaporudi mjini akili yako itakuwa imerefresh, na pale sasa yale yote maudhi ya kazini kwa siku 7 zile au kwenye shughuli zako za biashara itakuwa imemalizika, utaepukana na matatizo ya afya ya akili. Lakini pia tunasema mazoezi ni afya. Unapokuja kupanda hapa, lote tutakuwa ni mashahidi leo. Mtakaporudi kule nyumbani, kila mmoja leo atalala usingizi uliokuwa mzuri sana. Mwili utakuwa umefanya kazi, viungo vimeweza kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo utakuwa umerelax. Na wengine tumebahatika leo baada ya miaka kama 40 tumeweza kuendesha baskeli. Lakini niwashukuru sana wadau wote. Nimeambiwa kuna waliotoka mpaka nje ya Mbeya, Iringa kule. Niwashukuru sana pia Tulia Trust. Vijana hawa wamekuwa na hamasa kubwa. Wameweza kutupokea na kutufanya kuweza kufanya urahisi wa sisi kuweza kufika katika lango kuu baada ya mchaka mchaka na kuendesha baskeli kutoka eneo lile la Kivanga mpaka lango kuu la Mlima Rungwe. Kwa ujumla wadau wote tuliokusanyika hapa, wako wadau wa mahoteli hawakupata fursa ya kuzungumza, lakini nichukue nafasi hii niwapongeze, na mzee wangu yuko pale Peace of Mind ya Mbeya. Jamani. Kwa hiyo Peace of Mind nyingine ni hii ya kuja Mlima Rungwe. Hapa utapata utulivu wa akili, wa kichwa, wa nafsi na kila kitu. Kipekee niwashukuru sana wadau wote. Mwenye gari yake hata ndogo anafika hapa. Halikadhalika tutaboresha kufika katika Lake Ngosi ili kila mmoja aweze kufika pale, na maboresho haya yameshaanza.
Naye kaimu kamanda Innocent alisisitiza kuwa Wakala wa Huduma za Misitu yani TFS wako tayari kuhakikisha kile wanachohitaji wadau kinafanikiwa ili kurahisisha shughuli za kiutalii na utunzaji wa mazingira pamoja na uwekezaji kwa kuweka miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara.
Kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuliongoza hili tukio muhimu kwa ajili ya kutangaza vivutio vyetu vya utalii tulivyonavyo ndani ya wilaya ya Rungwe. Kwa hakika tuna vivutio vingi ambavyo pengine vingine bado hatujavigundua, lakini tukiwa na matukio kama haya ndio fursa ambazo zitapelekea kugundua vivutio vingine ambavyo tunavyo. Lakini pili ni kushukuru kwa msukumo wako katika kuhakikisha eneo hili linafikika kirahisi. Miaka ya nyuma hili eneo lilikuwa linafikika kwa shida, lakini sasa hivi tumeona hata mtu akiwa na bajaji anafika, akiwa na baiskeli anafika kirahisi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa usimamizi wako madhubuti kuhakikisha hili eneo linafikika kirahisi.
Wadau mbalimbali waliojitokeza katika hafla hiyo wameushukuru uongozi mzima wa TFS na serikali kwa ujumla kwa namna wanavyoendelea kutunza na kuhamasisha jamii kutunza mazingira na kubainisha fursa mbalimbali.
Naitwa Amani Mwakalindile. Nimetembelea leo katika hifadhi hii ya Nkuka. Ni kitu kizuri ambacho nimefurahia sana kupita katika mazingira ambayo yako ya asili na kukutana na maji ambayo yanamwagika kutoka umbali mrefu. Ni kitu ambacho sikutarajia kukuta katika katikati ya mlima ya Rungwe. Kwa hiyo nimeona kitu ambacho ni tofauti na kinapendeza, na nawashauri watu wengine wakipata muda ni vizuri kuja kutembelea huku na kuweza kuona mazingira ya asili ambayo hayajaharibiwa na mtu yoyote na bado yanatunzwa kwa kiwango cha juu zaidi.
Kwa majina naitwa Herieli Thomas, ni mwendesha baiskeli wa Mbeya Cycling Team Jiwe. Kwa leo tumefurahi sana kuendesha baiskeli katika kipande hichi cha Mlima Rungwe. Tumepata kuona mandhari nzuri na tumepata challenge sana. Kuna maeneo ambayo ilikuwa inabidi tubebe baiskeli, lakini tumepambana pamoja na wenzangu hao hapa lakini tunafurahi kwa sababu hii ni hamasa kubwa kwetu katika juhudi za kuhamasisha mazoezi. Unajua mazoezi ni muhimu, kuhamasisha mazoezi, lakini pia kuhamasisha utalii katika nchi yetu hii hapa.